Leo tunataka kusikiliza mashabiki wa Yanga wana yapi ya kutuambia dhidi ya mechi iliyofanyika jana kati ya Yanga na Al Hilal. Mama, habari yako?
Salama baba, habari za leo?
Salama kabisa. Habari ya shughuli?
Mi nzuri, safi kabisa.
We kama mshabiki wa Yanga ndakindaki, tunataka kujua una yapi ya kutuambia kuhusiana na mechi iliyofanyika jana.
Baba, mechi iliyofanyika jana mi naiona ya kawaida kwa sababu katika mchezo kuna matokeo aina tatu. Moja, kuna kushinda. Pili, kuna kusuluhu draw. Tatu, kuna kufungwa. Kwa hiyo mimi hapa kama Yanga najua sijakosea popote, pamoja na kuwa na kwamba wametufanyia firigisu firigisu nyingi. Wamejilaza kama wamekula ulojo wa Zanzibar. Wamedondoka dondoka we kama wanamdondo kama kuku, lakini sisi tukakomaa. Firigisu firigisu tulizofanyiwa kule si mchezo baba. Unachezewa faulo, refa anapeta. Anachezewa faulo wa ari ari, firimbi inapigwa. Sisi tukawa ngangali. Ila baba hatujakata tamaa. Kwa sababu gani? Sisi hatujatoka. Bado tumo na hatujakata tamaa.
Lakini inavyoonekana kwamba Yanga mlikuwa mmejipanga vizuri na mlikuwa mnajitamba kabisa kwamba mkienda kule mnaenda kupindua meza. Imekuwaje hapo?
Baba, kupindua meza, kuto kupindua meza ni kawaida. Ila kwa sasa hivi tunajua tumechemka wapi, tujipangeje. Ila baba, mchezo sisi tuna timu nzuri, bado tunajiamini 100%, sio 99, 100% tuko vizuri.
Bahati nzuri mwananchi mwingine amekuja naye, tusikie ana yapi ya kutuambia kuhusiana na mechi iliyofanyika jana. Mambo vipi bosi?
Poa poa, nakwaje?
Poa.
Ndio, niambie.
Unaweza kutuambia kidogo kuhusiana na mechi ya jana, kilichowasibu ni nini mpaka mkapoteza ushindi?
Tulikosea mechi ya kwanza nyumbani. Siku ya kwanza nyumbani ilikuwa ni siku mbaya kazini. Kwa hiyo baada ya mechi ya pili kidogo tukaanza kucheza vizuri na nini, lakini kwa too late. Mashindano yale unatakiwa umalize nyumbani kwako. Sawa bwana. Kwa hiyo sisi tulikosea nyumbani, lakini ndio tunajifunza. Kwa sababu Yanga Afrika hatujacheza mashindano siku nyingi. Sasa hivi ndio tunaanza. Timu tunao nzuri. Kwa hiyo tunajifunza taratibu.
Mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, kamera yetu bado imeendelea kuzunguka mtaani na bahati nzuri tunakutana na shabiki lialia, shabiki ndaki ndaki wa Yanga. Hebu tusikilize anayepo kutuambia. Blaza, mambo vipi?
Mambo safi bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Yanga Kaloli.
Yanga Kaloli.
Ya.
Yaani jina la Yanga ndo lipewa au Yanga umejipa wewe?
Ndio nilipewa tangu nikanazaliwa na jina la Yanga.
Kwani wazazi wako nao ni Yanga kindakindaki?
Ni Yanga kindakindaki, mamangu Yanga, baba Yanga.
Wakaamua kupe jina Yanga.
Kaipa jina la Yanga.
Sasa unaweza kutuambia kidogo kuhusiana na mechi ya jana, nini kiliwasibu mpaka mkapoteza mechi ya jana?
Ni mwelekeo wa uchezaji tu. Kwamba ilikuwa sisi kumpanga yule Morrison ilikuwa asianze. Atakiwa ingie sabu.
Lakini kwa nini Morrison asianze? Nyinyi huu utamaduni mmeutoa kwa Simba au nyinyi inakuwa vipi hapa?
Pita pita usi. Huu ni utamaduni wetu wenyewe bwana. Sasa tumetoa Simba. Utamaduni wetu sisi wenyewe. Lakini kocha hataki kuelewa, lazima muonyeshe Morrison.
Inavyoonekana nyinyi Yanga mnamtegemea Mayele tu ndo afunge. Inaonekana jana Mayele kawekwa kibindoni.
Kwa hiyo jana alifichwa. Alikuwa kibindoni jana. Lakini watu wa kufunguka ilikuwa hatuna.
Kwa kichwa garimu timu ni kitu gani?
Ni beki.
Beki. Sasa kwa nini msipangue safi?
Ni Malisa na Mwamnyeto.
Na mechi iliyopita hii combination ilicheza hivyo hivyo au ilikuwa vipi?
Hii kidogo ilibadilika.
Ilibadilika. Kwa nini sasa kocha akaamua kuiweka wakati anajua combination yao haiko vizuri?
Ni maamuzi yake ya kocha mwenyewe.
Kiukweli inavyoonekana kwamba jana mechi nyinyi mlizidiwa, lakini tunaweza kujua, unaweza kutuambia kwamba mechi iliyopita ni kitu gani kilipungua na mechi ambayo mmeenda kufanya marudio ni kitu gani ambacho kilifanya tena mkazidi kufeli zaidi?
Hapa tulikuwa tuko nyumbani, kule tuko ugenini. Kwa hiyo tulikuwa kwa ajili ya kushambulia zaidi ili tuweze kupata kupindua matokeo.
Na kilichofanya mkafeli kwa mechi ya kwanza ilikuwa ni nini kwa jinsi mechi ulivyoiona?
Ni mpango tena wa kocha vile vile. Nao ni beki nao vile vile imetuzingua.
Okay. Kwa hiyo Yanga ni kama Mandonga vile.
Yanga kama Mandonga tu, hata kipigwa tunaongea tu.
Kama kawaida.
Sema Simba ajiandae tarehe 23.
Kwa hiyo wewe nguvu zako kwa sasa hivi unazirudisha kwa ligi ya ndani au kwa Simba tu?
Kwa Simba tu. Lazima aliye juu tarehe 23.
Unaweza ukamfunga Simba lakini ukashangaa kombe likaenda kwake.
Haiwezekani.
Umejipanga vizuri.
Tuko vizuri sana kwenye kombe la Tanzania.
Haina noma, pamoja.